Mwanamke mwenye tabasamu ni zaidi ya kitu chenye thamani mbele ya wenye mamlaka na hadhi kamili. Miezi 9 ya mama kwa ajili ya mtoto si zaidi ya kamali, kwani kukipenda usichokijua ni zaidi ya kitendawili. Abigaili, mwanamke mwenye miaka sisimizi, mafanikio tembo. Thamani yako uwapo peke yako chumbani unaionaje? Leo nimefahamu kuwa kumbe Abigaili ni mtoto aliyefuraha ya baba yake. Wewe si mwanamke wa maua ya sebule na dunia yenye misitu minene, bali chungu cha maarifa, hekima, busara na uadilifu. Machoni pa watu unayo mengi mazuri na mema. Kipaji chako, maono na ndoto zako kubwa. Kila mmoja naona, ila wachache watakaa kimya, iwe akiba kusimulia utakapoyafumba macho na dunia isiwe sehemu yako tena. Kwani unajua lolote kuhusu kampani? Unaweza kumpa nafasi aliyojaza moyo na hisia zako, lakini mwisho ukawa daraja chakavu mbele yake akishafanikiwa. Kukilea unachokipenda tangu ngozi na damu ni nzuri, ila moyo uwe laini kuliko maini. Kama kila kitu utakipata kwa kutoa kwanza, basi bado safari ni ndefu moyoni. Japo nje hakuna hatari, kwani ni siri ya moyo na nafsi yako pia. Kama kuna mmoja angeyasema vibaya mafanikio yako, labda ungeumia sana. Lakini njia na mapito ya kuyafikia mafanikio yako pengine asingeweza kuyashinda akarudi nyuma. Usilie ulipoumizwa na kutumika vibaya kwa maslahi ya wenye nacho. Uzuri ni jalala linalopendwa na kila mwenye macho machafu. Kama umeukubali uzuri, maumivu na usumbufu vitakuwa njia moja nawe. Haipingiki. Yule Abigaili mwenye hekima, mkewe Nabali wakati wa Daudi, unamkumbuka? Mwanamke mzuri na mwenye kila sifa kuwa mke wa mwanaume timamu, aliangukia kwa mwanaume asiye na adabu na mwovu katika matendo yake. Abigaili, mwanamke na wife material wakati ule, aliheshimishwa na Mfalme Daudi kwa kufanywa malikia. Kuanza kwako vibaya kunaweza kusafishwa na ukaishia pazuri ikiwa utaishi kwa Abigaili halisi. Wewe ni mwanamke, una moyo na damu, mzuri na mwenye kila chembe ya kuwa mwanamke mbele ya mwanaume. Zingatia hisia zako. Kuna wakati unaweza paamini mahali fulani, ukaamini ndipo furaha yako ilipo, kumbe ndipo mwanzo wa kilio chako na maumivu ya kudumu. Macho ya nyama yanadanganya, Abigaili. Happy birthday Abby. Abigaili wa baba mwenye furaha.